Ndacha amesema sisi kama Wakristo tuna mwongozo wetu. Upi huo? Tuna Kristo ambaye ndiye dini kwa maana ya Yesu. Alafu tuna Wakristo ambao ni wafuasi wa Yesu. Tuna Ukristo ambao ni tabia au matendo ya Mkristo. Ndio msingi wa majibu ya Ndacha. Katika maelezo ya Sulle anasema yeye ni mtaalamu, ni mtu wa elimu. Na mtu wa elimu huwa haongopi, huwa hasemi uongo. Mwenyekiti, swali langu mimi kutokana na maelezo au majibu ya Dr. Sulle, na mnukuu. Anasema hivi, Ukristo ulianza kwa mara ya kwanza pale Antiokia. Matendo ya Mitume 11:26. Maelezo ya Sulle mara ya kwanza. Mara ya pili katika majibu ya Sulle mwishoni hapa alipoulizwa swali la kuhusu ulevi akasema Waislamu tumezuiliwa kulewa ila Wakristo wameruhusiwa kulewa. Akanukuu wapi? Yeremia 25:27. Isome hiyo aya. Alafu niulize swali.
Inasema hivi,
Yeremia sura 25:27. Amesema hivi, subiri kidogo.
nawe utawaambia hivi,
Maelezo ya Sulle mwanzoni. Wakristo wameanza kuitwa kwanza pale Antiokia. Kwa Yesu hawatambui Wakristo. Katika majibu ya mwishoni ya Sulle, Waislamu pombe wamezuiliwa kunywa ila wameruhusiwa Wakristo ndio walewe. Akanukuu na hiyo aya, isome hiyo aya.
nawe utawaambia hivi,
Nawe utawaambia hivi, utawaambiaje?
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni
Ndio. Anasemaje? Anasema kunyweni na kulewa, ndio.
na kulewa na kutapika na kuanguka, musiinuke tena, kwa sababu ya upanga nitakaoupeleka kati yenu.
Kwa ajili ya nini? Msiki kidogo hapo. Sulle akasema hao wanaambiwa hapo walewe, watapike ni Wakristo. Swali. Sulle mara kwanza amesema Wakristo wameanza pale Antiokia wakati wa Paulo. Mara pili unasema Wakristo wapo tangu zama za Yeremia. Swali, kati ya Antiokia na kule kwa Yeremia, Wakristo wameanza wakati gani? Swali, mara ya kwanza ulisema wameanza pale Antiokia, Matendo ya Mitume 11:26. Majibu yako ya pili, wanaoambiwa walewe na watapike ni Wakristo wakati wa Yeremia. Swali, kama wewe ni msomi kweli na hauongopi, tuambie hapa Wakristo kweli wameanza wakati gani? Wakati wa Yeremia 25:27 ama Matendo ya Mitume 11:26? Asante mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dogo, kwanza usinionee. Mimi sijasema Ukristo umeanzishwa Antiokia, ni Biblia. Matendo 11:25-26 ndio imesema Ukristo umeanzishwa Antiokia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo usinibebeshe mzigo ambao mimi sijausema. Huu ni mdahalo wa kielimu. Mimi nimenukuu maandiko. Kwa hiyo kama hutaki Biblia na we kama Ndacha jana, ikatae tu hiyo aya. Lakini la pili, anataka kujua wale Wakristo walioanzishwa pale Antiokia na hawa waliotajwa katika Yeremia, Wakristo gani walianza? Yehova Matatani 157 inajibu hayo maswali. Mchungaji anayajua vizuri. Msomee.
Naam, inasema asili ya Ukristo wa leo
Asili ya Ukristo huu uliopo hapa na ule wa Antiokia
unatokana na upagani wa zamani.
unatokana na wapagani wa zamani. Kwa hiyo wale wapagani walichokuwa wanakifanya zamani ndio mmerithi nyie.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo yule Mungu wa wapagani ambaye aliwaruhusu wapagani kunywa pombe, na nyie mkarithi walevi.
Wapagani wa Asia
Tena wapagani wenyewe wako wengine wanatoka Asia, wengine wa Marekani kama wewe, wengine wanatokea Ulaya kama Anglikana.
Marekani na Ulaya wametuletea upagani,
Hao wote wamefundisha jamii upagani na mkaukumbatia huo upagani.
tukaukumbatia tukizani kuwa ni dini ya Mungu.
Eti mnadhani kwamba eti huo upagani ndo dini ya Mungu. Kristo dini ya kipagani ndacha hama.
Kumbe
Kumbe ni ukafiri tu.
ni ukafiri.
Huna hata sababu ya kubaki hapo.
Wapagani hao
Wapagani hao wa zamani
walituletea sherehe,
hao wameleta sherehe kama vile leo tunasikia kuna Krismasi, tarehe 25 kazaliwa Yesu, kwenye Biblia haipo. Nilipoitaka mada hii tuijadili, Ndacha akachomoa.
Boxing Day,
Boxing Day haimo,
Valentine,
Valentine Day haimo kwenye maandiko. Endelea.
mila
Lakini pia wamefundisha mila.
na desturi zao.
Zile mila na desturi za kipagani ndizo ambazo leo mnazitumia. Ndio maana mnasema tarehe 25 Desemba kazaliwa Yesu, lakini hakuna andiko Januari mpaka Desemba, ni majina ya miezi. Hakuna andiko hilo kwenye maandiko matakatifu. Manabii wote walifuata kalenda ya mwezi mwandamo, ila Wakristo mnafuata kalenda ya Januari hadi Desemba, kalenda yenye asili ya upagani wa Kigiriki, na mnaiamini na mnaikubali. Endelea.
Basi mila zao hizo
Basi kwa hizo mila zao kama mnavyozifuata, tena mkazimodify, mkazitengeneza tengeneza vizuri,
tukaziboresha mienendo hizo, na baadaye
na hizo nyenendo mlizozi modify baadaye
ndio ukawa huu Ukristo wa sasa.
ndio kawa huu Ukristo wenu wa madhehebu ya Kikristo. Ndio maana leo Ukristo
Ukristo tunaachaje sasa? Tunaendelea bwana.
maliza, Ukristo
Ukristo umepokea upagani, umepokea upagani
umeupokea upagani na kusherekea kama vile Christmas.
na kusherehekea Christmas,
Mmenielewa hapo?
Good Friday,
Good Friday, mmenielewa hapo?
Easter Monday,
Easter Monday, mmenielewa hapo?
Valentina,
Valentini, mmenielewa hapo?
Pasaka,
Pasaka, zote hizo sikukuu za kipagani.
pagani.
Endelea.
Unani mtakatifu, Utatu Mtakatifu,
Utatu Mtakatifu, yote hayo ni mafundisho ya kipagani. Endelea.
Ibada ya misa, na hata jina la dini ya Ukristo,
Soma, usimzibe mdomo, soma.
hata jina la Ukristo limetoka kwao wapagani
Takibi. Hata jina lenyewe Kristo amekupeni wapagani,
wa zamani.
tena wapagani wa zamani.
Takbir,
Ndiyo maana tangu tumeanza mjadala hatujawahi kusikia Pastor Ndacha na timu yake wanatoa aya ndani ya Biblia, Yesu au Mungu anasema Ukristo ni dini au Kristo ni njia.
dini ya.
Kakosa vyote na hatopata mpaka anakufa. Kama kuna kurudi tena na kuja kunyoosha.